Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mkoa wa Pwani tumealikwa kwenye mkutano au kwenye kikao cha wadau wa mkonge. Hiki ni kikao cha kwanza ambacho we mwenyewe kwa maagizo yako umeagiza na mkoa wa Pwani nao uwe sehemu ya kuja kusikiliza maelekezo ya wadau wa mkonge. Nasema hivi ni kwa sababu katika mkoa wetu wa Pwani, kati ya mazao ya biashara ambayo wananchi wetu wa mkoa wa Pwani wanajivunia ni korosho, ufuta. Lakini mkonge ni zao ambalo pia ni very potential, lakini tulikuwa hatujawahi kualikwa. Na sababu yake ni ndogo tu, kwamba moja ya changamoto ambazo tumekuwa tukipata kwa wakulima tunapowatembelea, tunapohamasisha korosho na ufuta, kwamba mkuu wa mkoa, hatuwezi tukalima mkonge kwa sababu ya gharama kuu za uendeshaji. Hatuwezi kufanya hivyo. Lakini tuna maeneo mazuri kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ajili ya kilimo cha mkonge. Sasa zao hili la mkonge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, limebaki kulimwa na makampuni makubwa. Tuna Ubena Highlands Estates pale Ubena ambao wana takribani hekta 7,500 ambazo wanalima mkonge hekta. Na kwa mwaka 2019-20 wamezalisha tani kama 1,000 hivi na 80. Kampuni nyingine ni Mohammed Enterprises, hawa wako Soga. Msimu 19-20 wamelima takribani hekta 2,500 na uzalishaji ni kama tani 1,000 karibu na 50. Kwa hiyo kwa mwaka 19-20 mkoa mzima tumezalisha tani 2,136 tu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna maeneo very potential Bagamoyo, Chalinze, Kibaha na Kisarawe. Ndio maana katika Coast Region Investment Guide, mwongozo wetu wa uwekezaji wa mkoa wa Pwani ambao wewe mwenyewe uliuzindua, tumetenga maeneo kwa ajili ya kilimo cha mkonge. Lakini hatujaishia hapo tu, tumetenga pia maeneo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Tunaamini kwamba viwanda vile, kwa mfano kiwanda cha magunia kikijengwa katika mkoa wetu wa Pwani, maana yake ni kwamba korosho zote ambazo leo hii magunia yale tunayaagiza kutoka nje ya nchi, kama alivyosema Mheshimiwa Shangazi pale, tunaweza tukayazalisha tukayatengeneza katika mkoa wetu wa Pwani.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.